Inaposhuka. Yaweza kuponya, yaweza kuokoa. Nguvu ya maombi, nguvu ya sifa inaposhuka. Yaweza kuponya, yaweza kuokoa. Kuna watu waliopatwa na matatizo. Nguvu ya maombi iliweza kuwafungua. Hey, kuna watu waliopatwa na shida nyingi. Nguvu ya maombi iliweza kuwafungua. Oh, kuna watu waliopatwa na matatizo.
Yani GNCA kutoka Kibwezi Region. Tuwalipe kwa makofi. Walipe tu kwa makofi. Kana akiima kiwe jana cho.
Liko lango moja wazi, liko lango moja wazi.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni, la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni, la mbinguni li wazi. Ima ndugu uingie, lango halijafungwa. Likifungwa mara moja, halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni, la mbinguni li wazi.
Wanaoondoka ni Wanakai GNCA kutoka Makindu. Walipe tu kwa makofi ya mwisho. Tangazo. Kabla
Liko lango, liko lango, liko lango.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Na wote waingiao watapata nafasi. Lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni, la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni, la mbinguni li wazi.
Wanaondoka ni Makindu GNCA kutoka Makindu Region. Walipe kwa makofi tafadhali. Najua furaha inabidi unataka kutoka hata bila kusema ushangilie. Asante sana team kutoka Makindu. Naona pastor wao anawafuata. Asante sana. Weh, hii kazi ni ngumu bwana.
Wanaoondoka ni Kikumini, Kikumini Region, wape makofi ya mwisho. Najua hii kazi ni ngumu tu. Tafadhali tuwape nafasi. Mwapigie makofi tafadhali. Asante mwalimu, usiache watoto.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Na wote waingiao watapata nafasi.
Haya, tunasubiri Kibwezi waingie. Wimbo wao.
Wanaoondoka ni Kisayani kutoka Kisayani Nguu. Nikiwa kwa hoteli moja pale Kikumini ni
Yes. Ya kwanza ndio. Ya kwanza. Set piece. Different. Ndika huyo set piece. Huyo set piece.
Kuna vile wanaweza kutumia.
Hii ni kubwa. Hii ikiingia kwa juu. Ikiingia online, itachukua. Utaipata. Huyo ni
Wanaoondoka ni Kibwezi, kutoka Kibwezi. Walipe tu makofi sasa ya mwisho. Asante Kibwezi, kutoka Kibwezi. Aya, nisomee tafadhali utaratibu.
Wimbo wa kwanza.
Wimbo wa pili.
Thank you. Our light, proudly presented by we, the Kisayani Kibwezi Junior Cadets, ready to present to you our own choice. What? Oh, yes. Nice and Ndune. Sit back, relax, and enjoy.
Wanaondoka ni Kisayani kutoka Kibwezi Region. Asante. Walipe tu makofi, najua kazi ni ngumu, tafadhali. Asante.
In front of you is Kikumini Junior Cadet, ready to present for you the second song. Entitled Twawakaribisheni ndugu. Entitled Twawakaribisheni ndugu. Sit back, relax, and don't forget to tick your corners. Welcome. Twawakaribisheni ndugu katika jina lake Yesu. Njoni, njoni tutafakari maneno yake Bwana. Njoni, njoni, pumzikeni, pumzikeni kivulini, kwenye mti tushirikiane neno kuu la amani. Karibu msipitilize. Njoni, njoni, pumzikeni. Na Rahabu wa Yeriko alipokea wapelelezi, wakaepuka adui, kumbe ni watu wa Mungu. Njoni, njoni, pumzikeni, pumzikeni kivulini, kwenye mti tushirikiane neno kuu la amani. Karibu msipitilize. Njoni, njoni, pumzikeni. Hata yule Abrahamu alipokuwa kibandani, aliwaona wageni waliokuwa watatu. Njoni, njoni, pumzikeni, pumzikeni kivulini, kwenye mti tushirikiane neno kuu la amani. Karibu msipitilize. Njoni, njoni, pumzikeni.
Aya, wanaondoka ni Kikumini Region, walipe tu makofi. Asante. Wanaokuja sasa ni Kai.
Wanaondoka ni Kai kutoka Makindu. Najua itabidi ucheke tu. Najua kicheko kikija, we cheka. Asante, asante. Wanaoingia ni Makindu kutoka Makindu.
Makindu Junior Cadet.
Makindu Junior Cadet present our own choice entitled Maisha Yangu na Bwana Yesu. Welcome.
Ahadi ya nyota.
Naangaza kwa ajili ya Yesu. Sasa nimejua kupiga salamu.
Maisha yangu na Bwana Yesu. Maisha yangu na Bwana Yesu.
Maisha yangu na Bwana Yesu nimeyaona mazuri sana. Bwana Yesu alimaliza mambo yote msalabani. Bwana Yesu ni mwema kwangu, amenipa kupumzika. Bwana Yesu ni mwema kwangu, kazi yake naifurahia. Kwa nini wajiangamiza na kukimbilia dunia? Maisha yako na ya dunia yataisha hapa na hapa. Bwana Yesu ni mwema kwangu, amenipa kupumzika. Bwana Yesu ni mwema kwangu, kazi yake naifurahia. Zion, Zion, mji mwema wa amani. Alienda Bwana Yesu kutuandalia makao. Bwana Yesu ni mwema kwangu, amenipa kupumzika. Bwana Yesu ni mwema kwangu, kazi yake naifurahia.
Sawa, naona Makindu wanaendelea kuondoka. Walipe tu makofi, najua unataka kuwapigia makofi na ushangilie, sawa tu. Okay, twende kwa Kisayani kutoka Nguu Region. Kisayani, Nguu Region.
Administrators, bishops, reverends, pastors, and all other congregation.
Sema wanaoondoka uwanjani ni Kisayani kutoka Nguu Region. Walipe tu makofi na kuambia kazi si rahisi hilo ya kumtukuza Mungu kupitia Nda Prince.
To the head educators, Bishop, Vice Bishop, Reverend, Pastors, and all other congregation. I stand is Kibwezi Junior Cadet, ready to present to you their own choice. Entitled Twendeni Askari. What? Twendeni Askari. Oh yes, Twendeni Askari. Sit back, relax, and enjoy. Well. Twendeni askari, twendeni askari. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame tu. Ametangulia, Bwana vitani. Twende mbele kwani ndiye amini. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame. Jeshi la shetani likisikia, jina la Mwokozi litakimbia. Kelele za shangwe, siku mengi, ndugu inueni zenu sauti. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame. Haya mbele watu na njiani, inueni mioyo na jisifuni. Heshima na sifa ni ya mfalme, juu hata chini sana viumbe. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame.
Aya, wanaoondoka ni Kibwezi Jense kutoka Kibwezi Region. Simwalipe tu makofi, asante. Toka pale tunaingia Senior Cadet. Naona wako tayari, watafuatana hivi. Tunaanza na Kiunduani.
Walipe tu kwa makofi. Hao ni Kiunduani kutoka Nguu region.
Oh yes.
Good. Tunasubiri Kibwezi kutoka.
Poshuka kuna watu waliopatwa na matatizo.